Jaji Mkuu Martha Koome washauriane kwa dharura ili kutatua mzozo uliopo kati ya mamlaka kuu na idara ya mahakama. Katibu mkuu wa baraza la NCCK Reverend Canon Chris Kinyajui alionya kwamba malumbano ya hadharani kati ya nguzo hizo mbili za serikali yanaathiri taifa hili. Ben Chumba anatuarifu.
Hatua ya rais ya kukosa kuteua majaji wanne wa mahakama ya rufani inaonekana kuathiri uhusiano kati ya mamlaka kuu na idara ya mahakama. Vita vya ukuu kati ya nguzo hizo mbili za serikali vimeibua shutuma kutoka kwa umma, ambapo viongozi wa dini sasa wanataka kuzipatanisha.
This executive committee has followed with trepidation the continuing dispute between the executive and the judiciary. We counsel His Excellency the President and the Honorable the Chief Justice to urgently consult and resolve any disparities and issues between the two arms of government amicably.
Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK sasa lina wasiwasi kwamba malumbano kati ya nguzo hizo mbili hayafai, kwani ni mfano mbaya katika kudumisha utawala wa kisheria hapa nchini.
The public display of disputes is tearing the nation apart and should be brought to an end. There is need for the three arms of government to exercise and project respect for each other on how they relate to each other so as to set a good example for all Kenyans, especially the youth, on respect for the adherence to the rule of law and compliance with the Constitution.
Ikiwa imesalia yapata miezi 13 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, viongozi hao wa kidini wametahadharisha dhidi ya kuahirisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na badala yake wakatoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ipatie kipaumbele uchaguzi huo mkuu.
We urge Parliament to consider any other essential reforms that are crucial to ensure that the next year's elections are peaceful, credible, free and fair. For this reason, this executive committee calls upon the promoters of the BBI to postpone the process until after the 2022 general elections.
Lakini akiongea kwingineko, waziri wa kilimo Peter Munya alishtumu idara ya mahakama kwa kuwa na mitindo ya udikteta.
The real dictator is not the president, it's those who are attacking and trying to intimidate him from doing his job the way he understands it. Those are the real dictators, and that is the real danger our democracy faces, where people who have no mandate from the people are usurping power.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.